Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendeleza silsila ya kuonyesha watu Waislamu mambo ambayo kwamba yenye kusababishia wewe upate pepo, na leo ni jambo la tatu. Jambo la tatu pia ni lepesi, halichukui muda wala madakika mengi sana. Ni hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Ramla Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan. Hadithi iliyopokewa na Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan asema, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma min abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala thntai asharata rak'atan tatawwuan ghaira alfaridha illa bana Allahu lahu baytan fil janna, wa fi riwayatin illa buniya lahu baytun fil janna. Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan anatusimulia kwamba alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min abdin muslimin, mja yoyote ambaye ni Muislamu, yusalli lillahi rak'at ithnatai asharata rak'atan tatawuan ghaira alfaridha, atasali kwa ajili ya Allah rakaa 12 za kujitolea, bimaana za sunna zisiokuwa za faradhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtu kama huyo aliyesali rakaa 12 ambazo ni za sunna kwa siku, ila Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamjengea nyumba peponi. Katika riwaya, illa buniya lahu baitun fil janna, atajengewa, ni mwenye kujengewa nyumba wapi? Peponi, kwa kuswali kwako rakaa 12. Kwa hivyo ikhwatal amaji, ndugu msikilizaji, ni jambo ambalo kwamba ni dogo, ni jambo lisiochukua dakika hata 10 au tufanye ni dakika 10, lakini malipo yake mbele ya Allah Jalla Jalaluhu ni kwamba wewe utajengewa nyumba peponi utakaposwali zile rakaa 12 ambazo ni za sunna. Na ni maana ya kwamba unapojengewa nyumba peponi, nyumba ile yahitaji yule aliyejengewa aje akae. Ni maana wewe ulipojengewa moja kwa moja ushapewa funguo za kuingia peponi. Kwa hivyo tusipoteze nafasi hii na vocha kama hii na fursa kama hii kwa kila Muislamu ambaye kwamba ataifuatilia clip kama hii, tuinuke tuswali rakaa 12 kwa siku za sunna baada zile faradhi, ili tupate malipo ambayo tulioandaliwa na Allah Jalla Jalaluhu, malipo ya kufuata amri ya Allah Jalla Jalaluhu na malipo ya kufuata amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo malipo yake ni jannatin ardhuha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, ni pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa wale wenye kumcha Allah Jalla Jalaluhu. Huu ni wasia najipa mimi na kuwapa nyinyi, tuswalini rakaa 12 za sunna kwa siku ili tupate pepo ambayo wameandaliwa wenye kuswali rakaa hizi 12 kwa siku ambazo zisizokuwa za faradhi. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.